Na Yesu anapokuja anamwambia, anamkuta Petro amehangaika sana na ujuzi wake wote, hajapata kitu, lakini alishakuwa mfuasi, alishakuwa akimfuata Yesu. Lakini ndio ukisoma pale anasema kwa neno lako nitalivua. Alishamjua Yesu, lakini Yesu kuwa chomboni, kuwa katika chombo chake inaleta tofauti kubwa ya kazi ile aliyofanya usiku kucha bila mafanikio. Ni Yesu kuwepo kwenye chombo. Na Yesu anamwambia Petro, tupa nyavu zako mpaka kilindini. Sasa hapa tungeweza kuargue sana, kujadiliana. Je, Petro hakuwa ameenda kwa kina? Ungekuwa na mjadala sana. Mimi najifunza jambo moja. Yesu akiwepo kwenye chombo analazimisha twende mahali ambapo hatujafika bado. Twende kwa kina. Ni wito wa mission, ni wito wa utume, kuwafikia wale ambako hawajafikiwa bado. Na Kanisa Anglikana Tanzania, baba zangu maaskofu, Mungu anatuita kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa. Na tunaweza kufanya hivyo Yesu akiwa chomboni atafanya all the difference. Kila kitu Yesu akiwa chomboni kinabadilika. Yesu akiwa chomboni kila kitu kilibadilika. Analazimisha waende kwenye kina. Yesu akiwa nasi, Kanisa Anglikana Tanzania, atatulazimisha tuende mahali ambapo bado hatujafika bado. Atatulazimisha tuwafikie mama ntilie, tuwafikie bodaboda ambao kila siku tunao. Atatupa namna ya kufika kwa namna ya pekee, kuwasaidia maskini. Lakini najua yamkini hatuwezi kufanya peke yetu, wewe mwenyewe. Na mimi nashukuru sana, hapa kuna madayosisi yanafanya kazi pamoja, na hiyo ndio inayotakiwa na ndiyo nguvu yetu. Lazima wapungie mikono washirika wao, sio tu wazungu, lakini hata mshirika jirani anaweza kuwa mimi ni Dar es Salaam ni Kasigno, kuja kusaidia, kusaidiana kuvuta, kuingiza samaki kwenye kapu. Lakini inawezekana tu ikiwa Yesu atakuwa nasi kwenye chombo ambalo ndilo kanisa lake. Tusimwache Yesu. Yesu huyu ambaye atatulazimisha kwenda, awe nasi, abadilishe, ndiye atakayebadilisha utume wetu. Atatulazimisha tupendane, ataondoa migawanyiko. Yesu akiwa nasi atasema shirikianeni kuvuta, hakuna aliye bingwa kuliko mwingine. Ninyi ni washirika, ninyi ni timu, hakuna aliye bora kuliko mwingine. Ataondoa majivuno, atatupa unyenyekevu, maana yeye alisema mimi kati yenu ni kama atumikaye. Atatuondolea kiburi ili tushuke chini, ili tujione sisi ni timu yake. Lakini tunaweza tu ikiwa tutafanya kama Musa anamwambia Mungu, uso wako kama hauendi nasi usituchukue. Na Yesu akiwa nasi tutaenda na Mungu.